السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا، فإن المفازة للمتقين. Ninaihusia nafsi yangu kadhalika bila kuzisahau nafsi zenu kunako swala zima la kumcha Allah tabarak wa taala, kwani wamefaulu wale ambao watafika mbele ya Allah tabarak wa taala hali ya kuwa wana vazi la uchamungu. Kadhalik yafahamika kuwa manhumani la yashba'an, talibul ilmi wa talibul mal. Vitu viwili hivi huwa vitosheki, huwa vishibi. Mtafutaji wa ilmu, kadhalika mtafutaji wa mali. Kwa hiyo ala kulli talib an yakuna dha himmatin aliyatin fi talab alilm. Talib alilm anatakiwa amuombe Allah tabaraka wa taala sana, amjalie kuwa na pupa ya juu katika swala zima la utafutaji wa ilmu, kwa sababu bila ya ilmu miraran wa tikraran, huwa ulama wanatuambia bila ya ilmu dini haiwezi kasonga mbele. Kwa nimeona nikumbushe nukta hii kwamba talibul ilmu lazima ujiwekee kwamba kila siku Nipate faida katika upande wa ilmu kadhaa ndani ya Qur'ani, walau nihifadhi aya moja ndani ya siku 30, una aya 30. Kadhalika katika upande wa fiqh, katika upande wa aqida, katika upande wa tauhid, katika upande, yani uhakikishe kwamba usikubali kulala bila ya faida ya kiilmu, kama ambavyo talibul mal haridhiki na hatosheki kurudi nyumbani bila ya faida yoyote aliyoingiza. Wafaqani Allah wa iyyakum. Muhadhara wetu kama ulivyotangaza, min asbabi inhiraf an almanhaj salafi. Awalan, liyu'lam anna manhaj as-salaf au kalimatu as-salafiyya laysat kalimatan bid'iyya. Tunaposema kwamba neno salafi isichukuliwe kuwa ni neno ambalo limezushwa, bali huwa manhaju nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wakadhalika ashabuhu alkiram, wakadhalika huwa manhaj a'immati sunna. Kwa hiyo sio neno lililozushwa, bali lazima tuwe na yakini kuwa tunaposema au inapotumika kalima salafia, basi uamini na uelewe kuwa ndiyo dini sahihi, ndiyo Uislamu sahihi, ndiyo mapito na manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ndiyo mapito ya masahaba wa a'immati as-sunna rahimahumullah ta'ala wa hafidha al-baqin. Kwa hiyo inapoambiwa kwamba zinazungumzwa baadhi ya asbabu ambazo zinaweza zikamtoa mtu katika manhaji, basi uelewe kuwa linazungumza jambo ambalo ni muhimu kwako. Kadhalika ifahamike kuwa tunaposema manhaju salaf, ieleweke kuwa huwa siratullahi tabarak wa taala almustaqim alladhi tad'u Allah tabarak wa taala fi kulli rak'atin an yahdiyaka Allah tabarak wa taala ilayhi. Kadhalik unatakiwa uelewe kuwa manhaj as-salaf ndiyo njia ya Allah tabarak wa taala iliyonyooka, njia ambayo unamuomba Allah tabarak wa taala fi kulli rak'atin an yahdiyaka Allah ila hadha sirat almustaqim. Ndiyo njia ambayo wewe katika kila rakaa unayoirukuu lazima ili swala yako iwe sahihi, Allah amekuamuru muombe akuongoze kuweza kufikia njia hii. Kadhalika ifahamike kuwa la sabila lak Ila dukhuli aljannati wala yumkin an yalija almar'u ila aljanna illa min tariqi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jambo kubwa ambalo unatakiwa ufahamu ni kwamba hakuna njia yoyote wala hakuna mapito yoyote ambayo una uwezo wa kuyapita wewe, hayo mapito yakakufikisha katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, ila isipokuwa njia ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, njia pekee ambayo inaweza kukufikisha katika pepo ni njia ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, pamoja na uwepo wa njia nyingi kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini njia pekee ambayo inaweza ikakufikisha peponi wewe kwa usalama ni njia ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi Bada'i al-Fawaid an fi mas'alati al-20, asema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala: فالصراط المستقيم. Ima الصراط المستقيم, ni ipi njia iliyonyooka? Ni ipi njia iliyonyooka? Faqala rahimahullah: ta'addadat ibarat al-a'imma fi wasfihi, njia au ibara ambazo zimetumika katika kuisifu njia hiyo, hiyo njia ya Allah tabarak wa taala iliyonyooka kutoka kwa ulamauna al-ajilla rahmatullahi alayhim ni ibara nyingi, lakin qala wayajma'uha annahu siratu llahi alladhi nasabahu ala alsinati rusuli au ala alsinati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Asema zile ibara zote ambazo zimetumika na ulama ili kukufahamisha hiyo njia ya Allah iliyonyooka, yote imekusanywa na kwamba ni njia ya Allah. Elewa kuwa ni njia ya Allah ambayo nasabahu Allah tabarak wa taala ala alsinati rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni njia ambayo ameiweka Allah kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam au kupitia ndimi za mitume wake alayhi salatu wassalam. Qala wa kullu turuqin ila aljannati masdudatu, kisha akasema na kila njia ya kuelekea peponi imezibwa. Kila njia utakayoipita wewe kwamba ikufikishe peponi, basi tambua kuwa hiyo njia itakuwa imezibwa, illa tariqa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa njia ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ambayo leo twasema ni manhaji ya Mtume au manhaji salaf. ويدل على هذا قوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فيما أخرجه البخاري رحمه الله تعالى في الصحيح. Hayo aliyoyaelezea al-Imam yanafahamishwa na hadithi ambayo ameelezea al-Imam al-Bukhari Rahimahullahu ta'ala alivyosema, kullu nnasi yadkhuluna aljanna illa man aba, kwamba kila mtu ataingia peponi katika umma wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Asema Mtume sallama, kila mmoja ataingia peponi illa man aba, isipokuwa yule ambaye amekataa mwenyewe kuingia katika pepo hiyo ambayo imeandaliwa na Allah tabarak wa taala lilmuttaqin. Thumma qala wa man yaaba ya rasul Allah, masahaba wakamuuliza ni nani ambaye atakataa kuingia katika hiyo pepo? Qala man ata'ani dakhala aljanna, atakaye nitii mimi basi huyo ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakaye niasi mimi basi huyo amekataa kuingia peponi. Hadha tariq almustaqim, hii njia ambayo twaizungumzia katika kipengele hiki cha mwanzo, linaarifa manzilata, ili tuweze kufahamu nafasi ya njia hii au nafasi ya manhaji hii, ili tuweze kujiandaa kwamba utakapoambiwa kwamba hili jambo litakutoa katika hii njia, basi moja kwa moja uelewe kwamba nikitoka katika hii njia usalama wangu utakuwa ni mdogo. Fahimtum ya mashayikh? Wa huwa yasirun liman yassarahu Allah tabaraka wa taala, na ni njia ambayo ni nyepesi, lakini kwa yule ambaye kafanyiwa wepesi kuwafikishwa na Allah tabaraka wa taala kuipita njia hii. Liman saddaqa Allah wa nasaha nafsahu wa raja ila Allah tabaraka wa taala wa tara'a baina yadayhi, kwa yule ambaye atakuwa ni mkweli kwa Allah tabaraka wa taala kwamba yale anayoyafanya, yani yupo katika dini kwa ajili ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala wala ghairi, lakini pia akawa ni mwenye kuinasihi nafsi yake biqauli yaquluhu au fi'lin yaf'aluhu, kauli unaoisema, kitendo unachokifanya, nani unamridhisha? Waongea na nafsi yako, unamridhisha nani? Kadhalika unapogundua kuwa umeteleza, unarejea kwa nani? Unajisafisha kwa nani? Lakini pia wewe unatumia njia zipi kwa ajili ya kujidhalilisha kwa Allah tabaraka wa taala? Huyu ni mtu ambaye wafaqahu Allah wasaddadahu wa alhamahu rushda. Ni mtu wa aina hii ni wa kumwombea kwa Allah, Allah amwafikishe, amtie nguvu, ampe ilhamu katika uongofu, sababu ni mambo ambayo qalla minan nas man yansahu nafsahu, wamekuwa ni wachache sana wale ambao wanakaa na kuinasihi nafsi yake, kujinasihi na mpango wa kuzungumza. Kwa nini nizungumze? Nina mpango wa kufanya kadha, kwa nini Ma aqibatu fi'li au qawli, yani matokeo ya kauli yangu ni yapi? Matokeo ya kitendo changu hiki ni yapi? Wewe wapima mzani wa kujua matokeo ni mzani upi? Sababu mizani ni mingi. Sababu wako kauli zao, vipimo vyao ni watu wao, ni viongozi wao, ni wale ambao mkono waingia kinywani kupitia wao. Kwa anapoinasihi nafsi yake, mizani yake ni kuangalia bosi atakuwa na hali gani akiniona hivi, fulani atakuwa na hali gani akiniona hivi. Lakini Muislamu wa kweli, Sunni, Salafi, yeye anatakiwa atazame mizani yake iwe ni kitabu na sunna, la ra'ya fulani wala istisanati fulani. Tufahamiana ikhwa. Ndio maana hapa asema ni njia ambayo yasiru, lakini liman yassarahu Allah tabaraka wa taala, njia nyepesi sana. Kadhalika utakapojua kwamba wewe unatakiwa upambane kwa ajili ya kuendelea kubaki katika njia hii, inatakiwa uelewe annahu la yumkin an takuna ala hadha as-sirat al-mustaqim illa thammata madha munaghisat. Takiwa uelewe kuwa katika hii njia ni jambo ambalo halitowezekana isipokuwa lazima upitie changamoto, lazima upitie mitihani, itakupita, itakupata wewe. Istikama yako iko wapi? Changamoto zile zinapopatikana, wewe unajitoa katika hizo changamoto, unasovu vipi hiyo mitihani? Unamwangalia nani katika kusovu hiyo mitihani? Tufahamiana mashaikh. Limadha? Lianna shaytan lamma turida min aljannati wa ub'ida anha, shaytani alivyofukuzwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, lifi'lihi kibrihi, kwa kibri aliyoifanya tena mbele ya Allah tabaraka wa taala, alivyofukuzwa, aqsama ala Allah, alimwapia Allah tabaraka wa taala akasemaje? La ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Tufahamiane, hiki ni kiapo ambacho anakichukua shetani mbele ya Allah, anaambia Allah, kwa sababu ya hili lililotokea, kwa sababu ya kupotea kwangu huku, basi na mimi ninaapa nitawapoteza waja wako wote isipokuwa wale ambao wataishi kwa kutazama ridhaa zako, watatoa kauli zao na watafanya vitendo vyao, watayaendesha maisha yao kwa kukutazama wewe. Hao sintokuwa na uwezo wa kuweza kuwapoteza. Hakuna changamoto kubwa kama kupambana na nini? Na nafsi yako.
Sasa hapa anakiri Ibilisi kuwa wale ambao watakuwa wanaishi maisha ya kuwaridhisha watu, kutazama nafasi zao, kutazama vyeo vyao, kutazama nafasi zao walizonazo kwao, hawa shetani anawapitia tena, wala hatotumia uzito wa aina yoyote, waondoka. Lakini wale ambao watayafanya majambo yao kwa kuyarejesha kwa Allah tabaraka wa taala, hawa ni watu ambao lawama za wenye kulaumu haziwatoi katika mstari. Tufahamiana mashaikh, haziwatoi katika nini? Katika mstari, haziwatoi katika njia. Ash-shaytan ماذا يريد؟ بل أقسم على الله تبارك وتعالى غايته أن يضل الناس. Malengo makubwa ya kuwapia yeye ni kuwapoteza watu, kuwatoa katika hii njia. Njia ni moja, tufahamiana. Na yeye shetani anatumia kila kinachowezekana ili aweze kuwatoa hawa wanadamu na hawa majini katika hiyo njia, katika hiyo manhaj. Idhan naqul la yanju min idlalihi wa tadlilihi illa man akhlasa lillahi azza wa jalla wa nasaha nafsahu wa sadaqa fi lujuihi ila Allah azza wa jalla. Tutabaki na kusema kuwa katika ile mitego, shabakati hizi ambazo Ibilisi anazizirusha kwa watu na majini, hakuna ambaye atasalimika isipokuwa yule ambaye atayafanya mambo yake kwa kumridhisha nani? Allah tabaraka wa taala. Lakini pia asikose kukaa na kuinasihi nafsi yake, sababu shetani harisu, anapupa na yuko bize muda wote, la yaman, hachoki, anataka akutoe katika njia. Kwa ili usalimike, lazima upambane na nafsi yako kuhakikisha unamridhisha Allah, hata kama atachukia baba yako au akachukia mama yako au akachukia fulani na Allah, vyovyote vile atakavyokuwa, madama una uhakika kuwa kitu unachokisimamia ndicho ambacho amekuelekeza Allah, ndicho ambacho alikisimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndicho ambacho walichokieneza masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Lawama za wenye kulaumu wachukulie kama ni sawa na mbu wanakupigia kelele au nzi. Shazidi kumwomba Allah tabaraka wa taala thabati. Dua ambayo alikuwa akiomba sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwomba Allah, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dini. Usisahau kumwomba Allah tabaraka wa taala. Yaqul Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, kadhalika tilmidhuhu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, qala ma min amrin, tabihu, Anasema au wanasema hawa ulama, Allah warehemu, ma min amrin ya'muruka Allah tabaraka wa ta'ala bihi au nahi yanhaka Allah tabaraka wa ta'ala anhu au rasuluhu sallallahu alayhi wasallam illa walishaytani fihi naz'atan, wa fi lafdhi walishaytani fihi nazghatan, wal ma'na wahid. Asema au wanasema hao wanazuoni kuwa hakuna amri yoyote ambayo amekuamrisha Allah tabaraka wa taala au makatazo yoyote ambayo amekukataza kwayo Allah tabaraka wa taala au mtume wake sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa sheitani ana mitego yake miwili kwako. Fahamiana mashaikh, isipokuwa sheitani ana mitego yake miwili katika hiyo amri kwa upande wako. Qala imma ila ifrati ay ghuluwi wa imma ila tafriq. Imma sheitani akufanye katika ile maamrisho aliyokuamrisha Allah au mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akufanye uwe ni mwenye kuchupa mipaka katika amri hiyo, yani mitego yake anayoitengeneza kwako, basi uelewe kuwa namna ya kuweza kukupoteza wewe ni akufanye uweze kuchupa mipaka katika amri hiyo, au uweze kutakuwa na tasahul katika hiyo amri au makatazo. Na wamepotea wengi, tukiangalia katika upotevu au shirkiyati za mwanzo zilizotokea, kana sababu madha alghuluu fi salihin, sheitani wale wa mwanzo ambao walianza kumshirikisha Allah mpaka akaja kuagizwa Nuhu alayhi salatu wassalam. Sababu kubwa waliingia katika mtego wa Ibilisi, mtego wa kuchupa mipaka kwa watu wema, fa'abadu, wakawa wamewaabudu. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemwagiza Nuhu alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo. Fahamiana? Lakini pia leo unapowapiga vita na kuwaradi masufi, hauepuki kusema kwamba wamechupa mipaka kwa mashehe zao, mpaka wakafikia hatua kuwatoa katika manzila ya ushehe na kuwafikisha katika manzila ya uungu. Fahimtum? Alghulu madha, hii ndio mtego ambao shetani anaufanya. Wa amthalu dhalika kathir. Fahamiana? Na mfano wa hayo ni mengi. Leo wako watu wanaamini kuwa maimamu wao hawahitaji qala Allah qala rasuluhu. Wao wanasema hawachukui kwa aliyekufa, wanachukua kwa aliyekuwa hai. Kwa wao wamechukua mipaka Wakafikia hatua kuona kuwa nafasi ya mtume ni ndogo kuliko nafasi ya maimamu. Haisi mwajua, si ndio ghuluu yenyewe? Lakini pia katika upande wa pili wako watu ambao sheitani amewapoteza kwa sababu ya kuwa na tasahuli katika masala kama haya. Tuelewana? Wapo watu wanatoka katika dini kwa sababu ya kutasahuli kwa ndevu. Fahamiana? Haya masala mtakuja kuyaona katika hatari kubwa ya istihzaa fi dini. Masala ya kufanya istihzaa, michezo, dharau na mfano wake katika mambo ya dini. Haya masala ya misisaki, masala ya kufuga ndevu, masala ya kuvalishwa wake zetu niqab au dada zetu stara hizi, watu wanatoka katika dini lailan wa nahara kwa sababu ya nini? Ya tasahul. Kwa anasema qala wala yubali biayhima dhafara minka, almuhim an yukhrijaka ila sirati llahi almustaqim wal'iyad billah. Asema wala hajali sheitani ni kwa njia ipi atakutoa katika njia, kwa mfumo upi atautumia ili aweze kukutoa katika nini? Katika njia. Walihadha asbabu al-inhiraf ila hadha al-manhaj al-haq al-qawi kathira. Na kwa sababu hizo sasa zilizotangulia tunaona kwa sababu za kumtoa mtu katika manhaji ni nyingi. Fahamiana. Wa hadith Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu alladhi akhrajahu al-Imam Ahmad fi musnadihi rahimahullah ta'ala wa ashabu as-sunan wa ghayrihim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khatta khattan. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na masahaba zake akachora mstari mmoja mrefu. Qala thumma khatta ala janabati hadha alkhatt khututan, kisha Mtume pembezoni mwa njia ile akachora vimistari vinjia vidogo vidogo. Thumma qala li ashabi, kisha akamwambia masahaba zake ridwanullahi alayhim ajma'in, hadha siratullahi almustaqim, akawaambia hii njia kubwa mnayoiona hii ndiyo njia ya Allah tabaraka wa taala iliyonyooka. Wa hadhihi subul shaitan wa ala kulli sabili ash-shaytan yad'u ilayhi. Hizi njia alizozichora ni nyingi pembezoni mwa njia kuu, lakini anawaambia masahaba radiyallahu ta'ala anhum wa arda kwamba na hivi vinjia mnavyoviona nilivyovichora pembeni hivi ni vinjia vya nani? Vya sheitani. Na katika kila njia moja unayoiona iliyoko pembeni mwa njia hii, basi kuna sheitani anawalingania watu walioko katika njia kuu watoke, wamfuate katika hizo njia. Fahimu ya mashaka. Kwa tusema sababu za kumtoa mtu katika manhaji ni nyingi. Thumma tala qawluhu subhana, kisha akaisoma kauli ya Allah jalla wa ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Amri hiyo Akaisoma kauli ya Allah, anasema anna hadha sirati mustaqima, na hakika hii ndiyo njia ya Allah iliyonyooka, fattabi'uhu. Amrisha Mtume Allah tabaraka wa taala kwamba ifuateni hiyo njia, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na wala msivifuate hivyo njia vidogo vidogo vitakutoweni katika njia iliyonyooka. Fashaitani haula ashayatin imma aljinn au alins, hawa mashaitani la yad'una illa imma ila alghuluwi au ila aljafa. Njia zao mashaitani, njia za shaitani halinganii mtu isiyokuwa imma katika upande wa kumfanya atupe mipaka au imma katika upande wa kunini, wa kulidogesha jambo, kupunguza katika ile nafasi ambayo Allah au mtume wametutaka tufike, wewe ukaona ina haja ya kufika huko. Imma tafriq, imma ashahawat au shubuhat, imma akutege shetani katika upande wa nini, wa shahawat, matamanio, au imma shetani akutege katika upande wa nini, wa shubuhat. Limadha? Lianna shaytani laysa lahu wajhun wahid fi ad-da'wa. Shetani yeye hana sura moja, hana njia moja katika upande wa kulingania, bal lahu madha da'awat, ana aina tofauti tofauti, aina nyingi katika kulingania. Almuhim ghayatuhu an yukhrijaka ila madha, ila hadha as-sirat almustaqim bi ayi tariqatin kanat. Hii ana njia nyingi, ana mapito mengi, ana aina tofauti tofauti za kukufanya wewe uvuke mipaka, ana aina tofauti tofauti za kukufanya wewe usiweze uweze kulidogesha jambo, uweze kutasahal katika masala. Qala fa inna ba'd an-nas yadhunnu anna inhiraf ash-shaytan wa ighwa'ihi fi bab ash-shahawat faqat. Kuna baadhi ya watu wanahisi kuwa sheitani au katika upotezaji wa sheitani kwamba sheitani anawakamata watu katika mlango wa shahawa wa matamanio peke yake, si ndio? Lakini yamshi ma'aka shaitan fi bab ash-shahawat وكذلك في باب الشبهات، مع أنه إغواؤه في باب الشهوات أشد. Shetani anaweza akakupoteza kupitia mlango wa shubha. Watu wametengeneza shubha, wamekurushia na umetatizika, ukatoka katika manhaj, ukatoka katika njia kwa sababu ya shubha ambayo sheitani ameiweka. Na ndio maana mna msingi miongoni mwa misingi ya Ahlusunnah wal Jamaa. Msingi gani? Msingi wa watu kutokana na watu wa bid'a, wala kutowasikia, kutowasikiliza watu wa bid'a, bali msingi wa kuwahama watu wa bid'a, bali msingi wa kuwadogesha watu wa bid'a. Yote hayo ili usiweze kupatwa na shubha ukatoka katika njia.
Lakini pia shetani anaweza akakupoteza katika mlango wa shahawa. Wangapi wanaiacha dini bilkulliya kwa sababu ya kupenda mwanamke? Mwanamke unatoka katika dini. Wangapi wanatoka katika manhaji kwa sababu ya kupenda nafasi, vyeo? Wangapi dini ya washinda kwa sababu ya mali? Dini ya washinda kwa sababu ya mali. Yote haya ni katika mlango wa nini? Shahawa, matamanio. Kwani kilichomtoa Ibilisi katika pepo ni nini? Sababu ya kupotea yake ni nini? Esh ya mashayikh, akhbiruni madha akhraja Iblis min aljanna. Miongoni mwa mambo barakallahu fikum yaliyomtoa Ibilisi katika nini, yaliyomfanya Ibilisi kuonekana na kibri ni nafasi. Mimi ni bora kuliko nani? Kuliko Adam. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Nafasi tu. Huyu ni bora, mimi ni bora kuliko yule. Wangapi wanaiona dawa as-salafia kuwa ndiyo njia ya sawa, lakini eti kwa sababu aliyesoma, ambaye ana manhaji hiyo, ambaye ana elimu hiyo ni fulani, na mimi ni bora kuliko yeye, kwa anaona ni bora abaki tu msikitini, yeye ni mtoa adhana, au yeye ni anaitwa shekhe, au yeye ni kadha, ila tu asikubali kumfuata fulani sababu yeye ana haki. Nafasi zinawafanya watu wanatoka katika dini moja kwa moja. Hivi ukiangalia Musailamatu al-Kadhab alikuwa haioni haki ila sababu ya kuacha dini nini? Anataka na yeye aitwe mtume, na yeye aitwe nani? Mtume. Mimi niko tayari kuwa pamoja na wewe, hili jambo lako nalielewa, lakini kwa sharti moja, ili niwe Muislamu, ukifa wewe, kama vile anajua yeye ndo atakufa kabla yako. Fahamtum? Ukifa uniachie hii nafasi na mimi niitwe. Haya ni mambo ambayo shetani anawatoa watu katika njia, bali inawezekana wakatoka katika dini kwa sababu ya mambo. Walahu masaid kathira yansibuha lak, na shetani ana mitego yake mingi ambayo anaitega. In faralta min al-awwal yantaqilu ila al-martabati الثانية والثالثة والرابعة والخامسة والسادسة إلى السابعة. Ana mitego yake shetani ambayo anaitega. Malengo yake ni nini? Falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin. Hii ndio ghaya. Amekupeleka, amekutoa kwenye mapenzi, ukaenda ukaenda ukaenda, anakutoa. Yani wewe unaona tu ni dogo dogo dogo, mwisho wa siku umeshakufuru tayari. Anasema mimi niko mbali. Malengo yake yameisha, sababu malengo makubwa ya Ibilisi ni hakikishe wewe umetoka katika njia. Kwa ana njia zake, na ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ana kitabu chake amekiandika Ighathatu al-Lahfani fi Masayid ash-Shaytan. Mle mna njia na mapito mengi ambayo anatumia nani? Shaytan ili aweze kukutoa katika njia. Lakini pia lazima tuelewe kuwa sheitani hachoki. Sheitani afanya nini? Hachoki. Yaani kila anavyohama, anavyokupeleka katika sehemu moja, akaona umechomoka, anatafuta sehemu ya pili, sehemu ya yani hachoki ili aweze kufikia nini? Malengo. طيب، ولهذا قال الإمام أحمد ابن عبد الحوراء رحمه الله تعالى كما في ترجمته في تهذيب الكمال، anasema أنه مبتلي شخص بأشد من الغفلة والقسوة. Anasema rahimahullahu ta'ala, hajawahi kupewa mtihani mtu kama mtihani wa ghafla wa mtu kujisahau na mtihani wa kaswa, mtu kuwa msusuwavu. Qala lianna alghaflata turithu madha al-insiya ila wara'i shaytan sawa'an kana shubhatan au shahawa. Kwa sababu anasema, kwa sababu ghafla, mtu kujisahau, mtu kughafilika katika upande wa dini ni jambo ambalo litamfanya huyu mwanadamu aliyeghafilika, aliyejisahau aweze kunyenyekea na kuishi nyuma ya shetani na kumuendesha vile anavyotaka. Sawa sawa atamnyenyekea katika mlango shubha au katika mlango wa shahawa. Tufahamiane, wako baadhi ya watu mbele ya watu wanaonekana ni walinganizi, bali wanaitwa masheikh wakubwa, lakini ukichukua maneno wanayoyazungumza na ukachukua maelekezo ya masala hayo anayoyazungumza ndani ya Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotutangulia, basi wasema huyu ni mtiifu wa sheitani katika mlango huo. Mambo ya aibu, mambo ya ajabu. Hivi kuna mtu ambaye mnishawahi kumsikia anasema kwamba watu wametofautiana katika kujuzisha maulidi, kwamba kuna ulama wanasema ni sahihi au si sahihi. Mshawasikia? Sidhani hata kwamba hao wazushi wenyewe huwa wana kauli hiyo, sababu wanapogongana wao wanagongana katika mlango wa ni ibada sio ibada, kuna ubaya gani, si ndio? Ama kwamba qala al-imam al-fulan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah au Ibn al-Qayyim au kadha kadha, kwamba ikhtalafa al-ulama fi hadhihi al-mas'ala. Wapi mmeona? Ila mtamkaji katika jamii ya Tanzania anaonekana ni alim masala haya, si ndio? Ambao ukimpima unagundua kabisa kuwa nyuma ya haya maneno kuna jambo, nyuma ya maneno yake kuna nini? Lakini pamoja na jambo hilo utagundua tu kwamba huyu ima amedakwa na sheitani katika mlango wa shubha au amedakwa katika mlango wa nini? Shahwa. Kadhalika qala wal qaswa kadhalika yujibu ala alqalbi arran wasadd wa adam qabul alhaq.
Mwenye ususuavu wa moyo ni katika wale ambao la yakfihi dalili. Yaani ukiona wewe ni msusuavu wa moyo katika masala ya kidini, hata ukasomewa Qur'ani nzima, maulidi haifai, maandamano hayafai, sawa, tufahamiana, ukasomewa sunna ni zote, huwezi ukaelewa. Kwa nini? Kwa sababu ugonjwa uliokuwa nao wewe katika moyo wako ni ugonjwa ambao mara matokeo yake ni kutoikubali nini? Haki. Lakini kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kalkuzi almujakhia la ta'rifu alma'ruf wala tunkiru almunkar. Moyo umeshakuwa mweusi kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya shahawa zilizokuzidi hazina mipaka, kwa sababu ya shubha zilizokuzidi, sababu ya matamanio uliyokuwa nayo, huelezi jema ukalielewa wala ukatazi baya, hata ungeona watu wanakufa wanaangamia. Kwa maana anasema Al-Allama Ahmad Ibn Abd al-Hawra rahimahullah ta'ala kwamba mabtuliya shakhsun bimadha biashad min al-ghaflati wa madha wal-qaswa, hakuna aliyetiwa mtihani.